Yes, Sistinho, mambo vipi?
Poa, vipi inakuwaje?
Shwari, uko poa?
Kama kawa.
Mambo yanakwenda.
Alhamdulillah, tunamshukuru Mwenyezi Mungu.
Eh,
Tunamshukuru Mwenyezi Mungu.
na ndo tunapaswa kusema hivyo.
Hivi tangia mwaka uanze mimi na wewe tulishaikutana?
Tumekutana sana bana.
Kweli? Kumbuka.
Sana.
Mechi ipi?
Ah bana, mambo ya kimataifa yale wekundu wa Msimbazi Simba.
Ah, mambo mengi.
Bana, hatujakutana bana. Mara mwisho tumekutana hapa Simba nakutana na Singida Black Stars.
Ilikuwa kabla ya mwaka hujapinduka.
Eh,
Basi tutakiane kheri ya mwaka mpya.
ndio.
Yeah.
Bana, Ligi Kuu Tanzania Bara inarejea mzunguko wa pili huu. Wekundu wa Msimbazi Simba siku ya tarehe 2 watakuwa pale mkoani Tabora kupepetana na Tabora United Nyuki hawa. Binafsi kwa namna ambavyo ulizitazama timu mbili kwenye mzunguko wa kwanza zilivyokuwa zikiperform kuelekea mchezo huu, labda kwa jicho la kiufundi tutarajie mchezo aina gani sisi?
Itakuwa ni mechi bora ya kutazama kwa mtu anayetazama, inategemeana na wewe unaitazama kwa engo gani. Kuna watu kwenye mechi wakifika wanatazama burudani kutoka kwenye engo tofauti. Kuna watu wanapenda kuangalia mbinu, kuna watu wanapenda kuangalia maufundi wa wachezaji, kuna watu wanapenda kuangalia vimbwanga vya kwenye mpira. Unajua vimbwanga vipo, si ndio? Mashabiki namna gani watu wana hype, na unajua hype la Tabora namna lilivyo. Tabora ni miongoni mwa mikoa ambayo ligi ndio imerudi, si ndio? Kwa hiyo watu bado wana hamu ya kuona timu za ligi kuu na Simba ndo mara ya pili nafikiri inaenda, si ndivyo? Msimu uliopita ilienda ikashinda pale.
Ndio.
Msimu huu pia wana Simba ambao kwa Tabora wanatamani kwenda kuiona. Kwa hiyo tutategemea kuona burudani kutoka sehemu zote, kwa uwanjani, kwa wachezaji, lakini tutategemea kuona burudani ya kimbinu kutoka kwa Anicet na Fadlu. Tutategemea kuona burudani kutoka kwa mashabiki, kwa sababu watu wa Tabora wana hype sana, so wa Simba so wazao wa Tabora ambao mimi naamini wapo wachache. Kwa hiyo naamini tutapata burudani, lakini ugumu wa mechi kwenye hizo engo.
Ugumu wa mechi kwenye hizo engo.
Yep.
Engo zipi au ndio hizo ambazo umezitaja sasa?
Ndo kama hizo kwamba tutategemea, oh, umesema tutategemea mechi aina gani?
Ndio.
Yes, mechi itakuwa ngumu kwenye hizo engo kwamba wachezaji watatuonyesha vitu vya kiufundi ambavyo wanavyo. Tunajua Tabora imesajili sana, Tabora imekuwa na kikosi bora, imekuwa na fomu bora, lakini pia wana kocha mzuri, lakini Simba ndo mtu anayedominate ligi kwa sasa. Kwa hiyo kwenye hiyo tu engo lazima tutegemee mechi bora, lakini kikubwa zaidi nje ya uwanja maneno ni mengi kwamba kuna hamasa za namna tofauti.
Ndio.
Hamasa ya kwanza ni utasikia mara nyingi timu Simba na Yanga zinapokutana na timu za mikoani, utasikia timu imewekewa milioni 50 ili ishinde, si ndio? Hizo zenyewe ni hamasa ambazo zinamfanya mtu akaitazama ile burudani na kuenjoy. Yeah.
Yes. Bana, kwa namna ambavyo Tabora wamejipambanua pindi wanapocheza na vigogo kwenye ligi hii ya NBC msimu huu. Wamepata alama 3 kwa Azam Football Club, wamepata alama 3 kwa Mtani Young Africans, wamepata alama 1 kwa Singida Black Stars. Walishindwa kumfunga Simba pekee katika mzunguko wa kwanza ama kupata sare. Labda hii inaweza ikawa ni chachu kuelekea mchezo huu na kutoa ushindani mkubwa kwa wekundu wa Msimbazi Simba, ama mambo yatakuwa vile vile kama ambavyo ilikuwa mzunguko wa kwanza.
Mechi hii ya Tabora itafanana na mechi iliyopita ya Tabora. Mechi ya Simba na Tabora hii ya sasa ambayo inaenda kuchezwa, sidhani kama itafanana na ile mechi waliocheza Dar es Salaam kwa sababu ya vitu tofauti. Kitu cha kwanza, technical bench ya Tabora kipindi kile na inaenda kukutana na Simba na hii ya sasa hivi sio sawa. Kipindi kile alikuwa yule kocha Mkenya, sasa hivi yupo Anicet Mkongomani, si ndivyo? Alikuja na vitu vipi? Ukiangalia Tabora kabla ya Anicet kufika na Tabora baada ya Anicet kufika ni timu mbili tofauti. Ni timu ambayo imekuwa na form bora, lakini imekutana na nani? Ukiangalia mechi zake mpaka sasa hivi amefika Tabora na mechi 6 huyo kocha. Na alivyotoka nafikiri alitoka Maniema sijui Al Hilal whatever, lakini ni kocha mzuri kwa namna ambavyo mimi nimemwangalia. Kocha mzuri kwa maana kwamba kwanza hakuhitaji muda kuadapt, si ndivyo? Hakuhitaji muda kuanza kuzoeana na wachezaji. Yeye alivyofika tu akaset mazingira, akaseti mbinu zake, mbinu zake zikaendana na wachezaji waliowakuta, wakaclick, wakaanza kupata matokeo kuanzia mechi ya kwanza. Mechi zake 6 mpaka sasa hivi alizocheza zote hakuna mechi ambayo kafungwa za ligi kuu. Lakini ukiachana na kutokufungwa kwenye mechi ya ligi kuu, kwenye hizo mechi zote kapata sare 2, lakini hizo mechi zote kacheza na timu kubwa kwenye ligi. Timu tatu zipo juu kwenye msimamo wa ligi zaidi ya hiyo timu, nikimaanisha Singida, Azam, Yanga. Hizo timu zote zimeshindwa kumfunga. Kwa hiyo unapata picha kwamba ni kocha wa namna gani ambaye Tabora wamemrecruit in. Binafsi mimi nimependa namna ambavyo wamekuwa wakiset mbinu zake. Ukiangalia kwenye mechi za Tabora, walicheza na Yanga, walicheza na Azam, walicheza na Singida, zote staili za uchezaji zinafanana. Hizo timu zote kwake ni kubwa, kuanzia uwezo wa mchezaji mmoja mmoja, lakini pia na namna gani vitu vipo kwenye timu, si ndivyo? Kwa hiyo namna ambavyo yeye amekuwa akizi approach, ambayo sasa ndo approach ambayo unaweza kuitegemea inaweza kwenda kufanana na Simba kesho kutwa, si ndio? Ni ana act kama inferior, yani ana act kama underdog. Ule underdog unampa matokeo, unampaje matokeo? Ana set mbinu nzuri sana. Kwenye hizo mechi zote kawa dominated kwenye possession, lakini yeye ka dominate matokeo, kwa maana kwamba ni timu ndogo, lakini inapata alama positive kwenye mechi zake. Inazipataje? Kwenye hizo mechi zote ameingia kama second team. Nyakati nyingi anawachia mpira wapinzani wake, nikimaanisha kama wapinzani wakubwa kama Singida kwake, Azam, Yanga, na amepata matokeo. Anawachia mpira wacheze mpira, lakini ana define vizuri moment zake. Anaamini mimi kucheza dhidi ya Singida, Azam na Yanga, moment ambazo zitanisaidia mimi nizuie vizuri nisifungwe, si ndivyo? Then kwenye kule kuzuia vizuri najua nitapokonya mipira, nitafsiri vizuri mashambulizi ya kujibu, kwa sababu yule anayekushambulia nyakati nyingi anakuwa ametanua uwanja, amerelax, kwa sababu wewe ndio ulikuwa umebana kwako, si ndivyo? Kwa hiyo ukilipuka unamkuta yupo disorganized, unampiga zile mashambulizi ya kujibu tunaita counter attacks. Kwa hiyo moment alizoamua kucheza nazo ni mbili tu, off possession tuzuie vizuri, tukigain possession tufanye zile offensive transition za haraka sana, kwa maana kwamba tuzuie vizuri, tufinye uwanja, tusiachane nafasi kati ya mtu na mtu. Tukipokonya mpira au mpinzani wetu akipoteza mpira sehemu yote uwanja, sisi tuna burst. Na kwenye muundo amekuwa akitumia mfumo wake, of course ana basic formation. Basic formation yake ni 4-2-3-1, lakini bila mpira kwa mechi zote alizocheza mpaka sasa hivi amekuwa akitumia 4-4-2 bila mpira, ambayo kwenye 4-4-2 yake mbele nyakati nyingi kwenye hizo mechi zake mbele anakuwepo Yacouba Songne, anakuwepo na Heritier Ebeneza Makambo.
Kimaka.
Mstari unaofuata nyuma yake kuna Nelson Munganga pamoja na Morris Chukwu. Kwenye mbavu anakuwa na Banele Junior pamoja na Offen Chikola ambaye amewafunga funga wakubwa. Then back three inakuwa na kuna yule Emmanuel Chileweku, upande mwingine kuna watu wanabadilishana tofauti tofauti, Faria Odongo whatever, lakini katikati kuna Mbombo pamoja na kuna yule Kevin Pemba Kiduku pamoja na yule Mbombo, si ndivyo? Makipa wamekuwa wakibadilishana, Masalanga na mwenzake. Kwa hiyo unaona hiyo lineup yake tayari kwenye mechi nyingi aliitumia ikawa na chemistry, wanajua kabisa tuna defend vizuri vipi moments. Wakiwa na mpira hiyo block ya 4-4-2 inakaa vizuri. Compact, wana define vizuri muda gani tuna set block tusimfuate mpinzani, lakini muda gani tumfuate tu press tukamsababishia akosee. Na kwenye hizo moment wanapokonya mipira mingi then wanafanya counter attacks nyingi. Wanafanya counter attacks kwa namna gani? Sasa mfumo wao unabadilika. Munganga na Morris Chukwu ndio walikuwa wanabaki kuzuia kama endapo watajibiwa tena shambulizi, lakini Banele Junior, Offen Chikola wanafunguka kwenye nafasi. Mpira ukipigwa anaweza hold up, wanafanya zile hold up play kwa sababu mpira unapokonywa kwenye eneo lao kule nyuma. Ikipigwa mali moja ndefu anayo Makambo au anayo Yacouba Songne, mmoja akihold mwingine anafungua kwenye space, shambulizi la kujibu goli. Yanga walifanyiwa hivyo, wana wachezaji wa pembeni ambao wanajua kushambulia space kwa haraka sana, Banele Junior pamoja na Offen Chikola kwenye space. Makambo ni finisher mzuri kwenye eneo la mwisho, lakini kuna chemistry fulani hivi kati ya huyo 10 na 9 wake wametengeneza. Utakuta Makambo shambulizi likiwa linakuja, anaondoka kwenye lile eneo lake, anaondoka na wachezaji wa timu pinzani, then anaacha eneo wazi kwa Yacouba Songne. Kwa hiyo hiyo ndio style ambayo amekuwa akicheza nayo, ana defend vizuri hizo moment mbili vizuri. Off possession tunazuia vizuri, tukipata mpira tuna burst kwenye counter attack, si ndivyo?
Yes.
Sasa hivi wachezaji hao wengi wao wameondoka, nikimaanisha Morris Chukwu yupo, sijui Munganga sijui kama yupo, lakini kuna maingizo mapya.
Umeondoka
Lakini kwa namna ambavyo yeye aliingia mechi yake ya kwanza akaadapt kwenye timu, sitegemei kuona kwamba eti akihitaji tena kuwazoea wachezaji, kwa sababu ni kocha ambaye anaonekana akifika kwenye mazingira mapya anaadapt vizuri. Kwa hiyo ni kocha mzuri, na hizo ndo mbinu za Tabora. Either kuwe na maingizo mapya, maingizo itategemeana na namna gani wana analyze Simba, lakini nategemea kuona wakicheza hivyo dhidi ya Simba, na Fadlu na uhakika atakuwa ameshafanya analysis nzuri sana kulingana na hiyo style ya uchezaji ya nani, ya Tabora, kwamba anatakiwa awe ameshajiandaa kwanza, Ahakikishe ni namna gani atawadominate in possession.
ya Tabora.
Akiwa na mpira ahakikishe timu yake ipoteze mpira, inatengeneza chances nyingi na inafunga magoli. Kitu cha kwanza, kwa sababu ukipoteza mpira sehemu yote ya uwanja, wale watapokonya mpira, watakupiga counter attack, si ndivyo? Lakini kitu cha pili ambacho na uhakika Fadlu na timu yake na technical timu yake watakuwa wamejiandaa nayo ni namna gani si tukipoteza mpira tuanze kuzuia, kwa sababu wale magoli yao mengi waliofunga ni yani ni ya counter attacks, si ndivyo? Kwamba kwanza popote tutakapopotezea mpira tuangalie namna gani tunazuia wasitupige counter attack, tu counter press vizuri, au huku nyuma kama watatupiga counter attack na sisi tukashindwa kuanza kuzuia vizuri pale tunapotezea mpira, basi huku nyuma tuwe tumetengeneza shape ambayo itameza zile counter attacks zao, nikimaanisha rest defense, ndivyo? Kwa hiyo nategemea kuona hiyo battle ya mbinu, huku Fadlu na timu yake ya ufundi, huku Anicet na timu yake ya ufundi. Sasa hapo sasa ndo raha ambayo mimi naipenda itakuwepo. Sasa ukiangalia lakini pia kitu kingine ambacho Fadlu anatakiwa akianalyze vizuri, who are the key players wa Tabora? Wapi ni wachezaji nyota ambao wanawaathiri wapinzani wa Tabora? Makambo top finisher, top linker kwenye zile counter attacks, Yacouba Songne top creator, Offen Chikola top striker, yani ni mtu ambaye anajua kustrike kwenye position ambayo ipo wazi kwa haraka sana.
Kuba
Akija mtu mmoja anaweza kumpunguza, tushaona akifanya hivyo, si ndivyo? Lakini top passers kuanzia nyuma, wachezaji watulivu kuanzia nyuma, nikimaanisha Mbombo pamoja na Kevin Pemba, yule wale mabeki wao wawili wakati, namna ambavyo wanakuwa wanajua sana kupiga hiyo mipira mirefu, si ndivyo? Kwa hiyo wajue top players wao ni wapi. Kipa Masalanga bwana ana tabia yake moja. Tabora ikiwa inaongoza au wakiwa sare na timu kubwa, utamchukia kwenye kupoteza muda. Namna gani mnadili na vitu kama hivyo? Kwa hiyo naamini wakicheza hivyo wanaweza kufanikiwa. Uzuri ni kwamba njia za Tabora za kuzuia zinajulikana. Sasa wewe teguo mtihani kwamba wanajua wakitaka wapite njia za pembeni, labda Kapombe, labda wale fullbacks Shabalala pamoja na Kapombe wakishambulia kwenye mfano wa uwanja, wanajua Chikola na Banele wataenda nao, kwamba wale wingers wao wanajua sana kutrack back. Lakini kama Kibu na Mpanzu watakuwa wanaingia ndani kwenye zile tunaita half spaces, wale fullbacks wao Emmanuel Chiloeku pamoja na yule mwenzake wa Faria Odongo wanajua namna gani tunadili nao, wanafanya ile, wanajua kuzuia zile njia vizuri za wapinzani, zile situations za wawili dhidi ya moja pembeni, lakini katikati wana mistari mitatu ya uzuiaji. Mstari wa mbele Yacouba Songne na Makambo wanawapa sana pressure deep playmakers wa timu pinzani. Kwa Simba ni mabeki wakati au kiungo wakati mmoja, Ngoma whatever, lakini wanatoa pressure sana pale. Lakini mstari wa nyuma yao kuna watu wawili, Munganga pamoja na Chuku. Chuku hatakuwepo, si ndivyo? Sasa atake replace, blueprint itakuwa ni ile ile kwamba tunatakiwa tuhakikishe hakuna mawasiliano kati ya viungo wa chini na viungo wa juu ambao watakuwa wanacheza katikati ya mstari yetu, yani Ahoua, Mpanzu pamoja na Kibu, si ndivyo? Watakuwa wanavuruga sana hivyo vitu, lakini wakiamua kupita juu Simba, Kevin Kingu Pemba pamoja na yule mwenzake anaitwa Mbombo ni wanajua sana kushinda ile mipira ya juu. Sasa nyie mnatoka anaitwa Andy Bikoko, sio yes, Andy Bikoko sio Mbombo.
Bikoko.
Andy Bikoko wanazuia vipi sasa? Kwa sababu mkipita juu wale ni Wakongo wanajua kuwin mali za juu, si ndivyo? Viungo wao wanajua kucheza second ball. Sasa nyie tegueni sasa huo mtego. Tabora wanazuia vizuri. Namna gani sisi tuna strike, tunawashambulia vizuri kwa ufasaha, tusiingie kwenye mitego yao, si ndivyo? Naamini Fadlu akifanya hivyo anakuwa ameshafanikiwa na anaweza kutoka na alama tatu. Je, zitawezekana?
Yes, kwa kumalizia, labda hii pressure ya nje ya uwanja ambayo inaendelea, hamasa hizi tumeona mara nyingi wekundu wa Msimbazi Simba akienda kucheza hasa mechi za mikoani, kumekuwa na hizi bonuses ambazo zimewekwa, labda ina nafasi yote ya kuamua matokeo kwenye mchezo huu.
Bonus, yes, bonus ni motivation, si ndivyo? Motivation ina positive na negative zake, kwa sababu kuna tunasema wachezaji wanakuwa na focus moja, ikija external force ikawaondoa kwenye ile focus, kutakuwa na matokeo mawili, ni either iwe hypo au iwe hyper, kwamba wanakuwa na hyper kubwa sana ya kuitaka mechi, wanahamasika sana, tunahitaji wanakamia sana kiasi kwamba wana lose ile focus ambao ni focus ni kushinda, kutimiza mbinu na kushinda mechi, si ndivyo? Sasa ile hamasa ikija vibaya inaweza ikawapalia, si ndivyo? Lakini ikija hamasa ikawa effect negative. Kwa hiyo kuna positive effect na negative effect kwenye hamasa. Mimi huwa siamini kwenye hamasa binafsi. Mimi sijui zile milioni 50 nikishinda nitawapa milioni 50, mimi siamini kwenye vile vitendo. Kwa nini msiwape kabla wajiandae vizuri? Sababu ukimpa kabla si ndo atajiandaa vizuri. Mpe kabla. So usimhamasishe acheze. Yaani unajua pale mchezaji anacheza anafikiria milioni 50.
Nikicheza vizuri nitazipata, nisipocheza vizuri nitazikosa. Sasa mtoe kwenye hiyo steady, mtoe umweke kwenye hiyo steady point yake kwamba asihamasike na kitu chochote zaidi ya mbinu za mwalimu na kuziwasilisha kwa uwezo wake wa kiufundi, si ndivyo? Mpira ni sayansi inayoeleweka. Hizo hamasa mara nyingi wachezaji wetu huwa hawapo matured, si ndivyo? Wachezaji wetu huwa wanaathirika sana na hizi hamasa kwa kiasi kikubwa sana. Sasa ili viongozi wajue kwamba wasiwatoe kwenye focus, hizi hela wapeni kabla.
Shukrani sana.
Asante sana.